Tuelekee kaunti ya Busia ambapo zaidi ya watoto 20 wa kurandaranda mtaani katika eneo bunge la Matayos kaunti hiyo wamenufaika na msaada wa chakula na bidhaa nyingine za matumizi ya nyumbani kutoka kwa kanisa la Kiadventisti yani SDA. Mwanahabari wetu Robert Malala anaarifu zaidi.
Hii ni baada ya kanisa hilo kanda kaskazini magharibi mwa Kenya chini ya uongozi wa mchungaji Samuel Mbai kutembelea watoto hao katika boma la muhisani mmoja eneo la Mundika Matayos na kuwapa ufadhili huo mbali na kuwatia moyo. Kulingana na Mbai, hatua hiyo imelenga kufanya watoto hao kujihisi kupendwa na jamii mbali na kutangamana nao kisha kushiriki ufanisi wao kama kanisa.
Kanisa la Waadventista wa Sabato inawajali sana wale ambao wako katika hali ya kuteseka kama hawa watoto wa mitaani. Hilo ndio sababu kubwa ambayo imefanya tuweze kukuja pamoja na idara ya vijana, the Youth Ministry, kuweza kuleta msaada wa nguo na chakula katika eneo hili la Busia, hasa kwa ile ya Mama Doris ambaye alichukua majukumu ya kuweza kuwalea hawa watoto hapa nyumbani kwake.
Akiongea na waandishi wa habari wakati wa kutoa msaada huo, Mbai ametoa changamoto kwa serikali kutenga mgao maalum kwenye bajeti wa kushughulikia mahitaji ya watoto wanaorandaranda mijini hapa nchini, mbali na kuwahimiza wahisani mbalimbali kujitokeza na kuiga mfano huo.
Tumegundua kwamba mingine inatokana na familia kuvunjika, ingine inatokana na wazazi kufa, ingine inatokana na wazazi kutoelewana nyumbani, na watoto wanapoona kwamba wapati makao mazuri pale nyumbani hukimbilia mitaani kwa ajili ya kujitafutia chakula wenyewe bila kushurutishwa ama kusumbuliwa. Ingekuwa heri kama serikali ingechukua nafasi mwafaka kuweza kuelewa watoto badala ya kuwafukuza mara nyingi, kuweza kuwaelewa na kuwachukua kuweza kuwalea. Serikali ingeweka pia maanani watoto kama hawa, ili ukawekea hazina kidogo ili ya kuweza kuwajali na kuwasaidia. Kwa kanisa na kwa jamii ni kwamba tuweze kuwa na roho kama ya Doris na tuweze kuwa na roho ya kusaidia. Tusiwe na ile roho ya kudharau. Ukiona watoto mtaani unawafukuza, unawatupilia mbali.
Aidha, kiongozi amepongeza muhisani huyo anayefahamika kama Doris Wako kwa kujitolea na kuwalea watoto hao, hali ambayo imewapunguzia masaibu.
Doris ameonyesha moyo ambao si wa kawaida, kwa sababu mama mjane tena kuweza kuchukua nafasi ya kulea watoto kama hawa. Naweza kumlinganisha yule Dorcas wa Biblia ambaye aliweza kulea wajane na waliokuwa na shida mbalimbali. Nataka kumwambia Doris, jipe moyo, endelea na hiyo roho ulio nayo, na naamini Mungu atakupa uwezo na atafungua njia na madirisha zake ili upate msaada wa kulea watoto.
Kwa upande wake, Bi Doris Wako ambaye pia ni afisa wa polisi mjini Busia amepongeza kanisa hilo huku akifichua kuwa mbali na chakula, watoto hao wanakabiliwa na mahitaji mengine ikiwemo matibabu na malazi.
Kwa jumla niko na watoto 21. Wamekuwa watoto 14, lakini wanazidi tu kuongezeka. Sasa wamefika 21. Sana sana wanakosa motherly love. Sasa nikaona mimi ni mama, naweza waonyesha mfano wa mama kama mama wao. Sasa wakitoka pale street wakikuja hapa, wengi ni wagonjwa. Kuna wawili hapa saa hii ni wagonjwa, wako na ugonjwa wa zinaa. So nawapeleka huko, na unajua sasa mtoto akiwa na ugonjwa wa zinaa hafai tena kuungana na wengine hao. Sasa inakuwa challenge sana, hakuna mahali pa kuwatenga. Alafu chakula sasa ndio shida kabisa.
Kwa majina ni Night Linet. Nawashukuru sana wahisani wenye mmekuja leo na wenye pia mlituletea. Tunashukuru na muendelee kutuletea. Na pia tunashukuru Mother Doris kwa kutusaidia. Kuna wengine wetu hawana pahali pa kulala, wanalala kwa jamvi, na wengine mavazi pia hawana. Wanavaa nguo moja almost a week, wash and wear. Alafu pia chakula, although mama ana try food.
Ni afueni kubwa zaidi kwa familia hii kupata msaada huu, na kwa sasa wanatoa wito kwa wahisani wengine kuingilia kati ili kuweza kuwasaidia. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Mtazamaji, taarifa hiyo inatupeleka kwenye mapumziko mafupi, lakini narejea na